Maamuzi yao kuhusiana na haya mambo matano ambayo yamebishaniwa mahakamani. Lakini kuna uwezekano pia jaji akapendekeza kwamba wafanye final submission, waandike, pande zote mbili ziandike, na mara nyingi hicho ndicho kinachomsaidia jaji wakati anapotoa au majaji wakati wanapotoa hukumu, wanakuwa na wamesaidiwa na mawakili mwelekeo. Of course anapata pande zote mbili, itakuwa ni kazi yake kuunganisha namna anavyotaka kutoa hukumu kutoka upande wa walalamikaji na upande wa wajibu malalamiko, na yeye lazima afanye na utafiti wa kwake pia, ajiridhishe na zile authorities ambazo wamezitoa, yeye aje na authorities za kwake, na yeye pia anaweza kutafuta engo nyingine kujibu hoja mbalimbali, kwa sababu jaji hafungwi na lolote linaloletwa na upande wowote mahakamani. Hilo linaweza likachukua wiki moja au wiki mbili, maamuzi ya hoja hizo, kwa maana ya hizi issues tano, inaweza kuchukua wiki moja, inaweza kuchukua wiki mbili, kadiri majaji watakavyoelekeza. Kipindi hicho ambapo kuna nafasi ndio kipindi ambacho tunategemea Mwabukusi aweze kufanya ile kazi ambayo tumemwomba atufanyie pale Arusha. Nadhani katika ujumla wake niseme hayo ndio yaliyotokea leo Arusha, Dodoma, Mbeya, na ndiko tulikofikia kwenye hiyo kesi. Katika hatua hii unaweza kuona indicators kwamba feelings za majaji ikoje, mwelekeo wao ukoje, body language yao inaonyesha nini. Kwa kiasi fulani hayo yanaweza kutupa mwelekeo wa kesi. Unatazama vile vile hasa katika body language na body language ya majaji au mahakimu, ni wewe unapotoa hoja yako unamwona jaji anaandika kiasi gani, au unaona saa nyingine amekutazama tu haandiki chochote mpaka umemaliza, unakaa hajaandika kitu, basi ujue hapo ni kwamba kuna jambo ambalo hujalipatia. Sasa hizi zinaweza kutupa indicator tu, lakini hazitupi matumaini kwamba huko mwisho yatakuwa hivyo hivyo. Unaweza kufurahi sana, na katika judgment mara nyingi wakati anasoma, kama si mwelewa sana wa taratibu za kimahakama, wakati wa kusikiliza judgment unaweza kufurahi sana kwa sababu anaanza kuanza na hoja zako wewe mlalamikaji, alafu anakuja na hoja za walalamikiwa. Kidogo unaweza kujeruhiwa, lakini bado una matumaini kwa sababu hoja zako ulivyojenga zote amezijengea na anaziwekea pia hata mkazo. Lakini atakapokuja kumalizia pale ambapo yeye sasa anaandika sehemu yake ya maamuzi, hapo mara nyingi ndio hasa ndio hukumu. Kwa hiyo nadhani nimetoa picha ya jumla ya mchakato wa mahakama, taratibu zinakuwaje, mambo ambayo yanajadiliwa ni mambo gani. Kwa kuwa yote ni ya kikatiba na ya kisheria, nadhani hatuna haja sana ya kuingia issues moja moja. Labda kama kuna watu wana interest ya kuyajua, basi tunaweza tukatoa ufafanuzi hapa na pale inapohitajika. Kwa upande wa Tundu Lissu najua tu kwamba amerejea. Tundu Lissu sikufuatilia yaliyotokea, lakini nachojua kwamba hakuripoti polisi kama alivyotakiwa. Hicho ndicho sources zangu zimeniambia. Sasa kwa nini hakuripoti na nini, naomba msiniulize kwa sababu sijui, lakini najua msimamo wake toka mwanzo ulikuwa ni kupuuza, kwa sababu wamemwitia kwa makosa ambayo kisheria hayapo, na kwa Lissu ambaye anajua, nadhani ndivyo ilivyo. Lakini najua pia kwamba Chadema nadhani wameondoka au wanaondoka sasa kuelekea Kagera katika utekelezaji wa mipango yao ambayo iko kwenye ratiba yao, na ninachojua ni kwamba Lissu alikuwa ashiriki. Kwa hiyo sasa zaidi ya pale kwa kweli siwezi kusema.
Kama kuna mtu mwingine amewasiliana na Lissu atatupa hiyo update. Nafikiri wakili ni wakili tu. Wakili ni sawa na udaktari. Daktari anaanza na wakati anapata degree ya kwanza anafanya kila kitu. Anajua kidogo juu ya tumbo, anajua kidogo juu ya macho, anajua kidogo juu ya kichwa, juu ya mifupa, juu ya vitu mbalimbali kwenye mwili. Lakini anapo specialize anaenda kwenye eneo moja, labda kichwa peke yake, labda mishipa peke yake, labda mambo ya kina mama ya uzazi peke yake, wale magaino. Mawakili ni hivyo hivyo. Whether ni kwa kwenda kuchukua degree ya pili kwa maana ya masters au PhD, lakini mawakili katika utendaji unakuta kuna wakili anashughulika zaidi na kesi za jinai, kuna wakili anashughulika na kesi za madai, kuna wakili anashughulika na kesi za mambo yanayotokana na mambo ya biashara tu, kuna wakili anashughulikia na mambo ya ndoa tu, law. Kwa hiyo ni kweli katika kesi ya inquest, na mtakumbuka wote katika group hii tulikuwa wengi, tulikuwa tunasema Livino hatusaidii kwa sababu moja kubwa, kesi ya inquest ilikuwa ndio kesi ya kwanza, ya pili Tanzania. Ya kwanza ni hii iliyoko Kinondoni, ya pili ndio ile ya Shirati ambayo ilikuwa ya kwetu, ambayo bahati mbaya ikavurugwa. Ikavurugwa kwa upande mmoja na DPP, lakini ikavurugwa na Livino ambayo tulikuwa tunalalamika kwamba haifahamu vizuri sheria ya inquest. Na kutokufahamu sheria moja ni jambo moja, lakini haina maana ya kwamba kama mwanasheria hajui maeneo yote ya sheria. Sasa kwenye hili la katiba, Livino na wenzake ndio waliokaa wakasema tufungue kesi, na wakatafutana wenyewe nani wanapatna nao, na wakamchukua Levino. Kwa hiyo bila shaka wao mawakili, mimi sitaki kuwajibia, wanajua kwa nini katika hilo wamemchukua. Inawezekana kwenye eneo, kwa sababu Levino ana zaidi ya miaka 10 kwenye wakili. Kwa hiyo huwezi kusema Levino sio wakili mzuri. Levino sio wakili mzuri wa mambo ya inquest, labda ana experience, lakini wala kwenye inquest sio Levino peke yake. Mawakili wengi wa Tanzania ungewachukua kwenye kesi ya inquest ingewasumbua wengi, ingewasumbua. Kwa hiyo kwenye kesi hii ambayo wanafanya, na kama sijakosea, Levino leo alipewa nadhani jambo ile issue number 2. Na issue number 2 anapopewa yeye, hatimaye wakisha kila mmoja akifanya utafiti kabla ya kuingia mahakamani asubuhi, wanakaa pamoja kama timu chini ya kiongozi wao Mwabukusi. Wewe tulikupangia issue namba 1, wanaipitia pamoja. Wewe tulipangia namba 2, wewe namba 3, wewe mpaka namba 5. Kuna mtu amechukua issues mbili, kuna wako wane wao, moja tu alichukua issues mbili, wengine wachukua moja moja, na Livino walipewa moja. Kwa hiyo wanaipitia kwa pamoja, lakini wakati wa kuargue mawakili, kama mmeona pale ambapo kuna timu ya mawakili wane watano, wakati mwenzao anazungumza, wale wanaokaa pembeni wanaandika notes na wanamsaidia katika hiyo issue ambayo yeye ndiye anaiwakilisha mahakamani. Kwa hiyo kuna notes nyingi zitakuwa zinapita, wanasaidiana na swala lolote lile unapokuwa umesimama na labda una watu 200 wanakusubiri, wanakusikiliza hapo kwenye ukumbi, ni rahisi sana kupitiwa na jambo. Kwa hiyo wenzake watamsaidia, watamkumbusha hili hapa hujalisema. Na kwa sababu wameandaa pamoja, hatuna wasiwasi hata kidogo. Lakini nataka nisisitize, kama wakili umemwona ametetereka kwenye jambo fulani, Maana yake ni kwamba yeye sio specialist wa jambo hilo, na kama sisi tulimpa kazi kwenye jambo hilo, tatizo sio yeye, ni sisi hatukutafuta wakili anayestahili kwa kuangalia kwamba ni wakili gani anafahamu jambo hilo tulilotaka kumpa. Katika nchi za wenzetu hao walioko Marekani wanajua kabisa. Tena unaingia tu kwenye mtandao, unatafuta wakili kwa jambo fulani na unaona kabisa recommendations katika jambo hili wakili anayefaa ni 1, 2, 3. Kwa hiyo unatafuta kati ya wale ambao tayari wako kwenye record na wamepigiwa kura, unamchukua yule ambaye ana kura nyingi au ana pointi nyingi. Lakini Tanzania hilo haliko. Sisi tunabahatisha. Sisi ukisikia ni wakili unafikiri ni wakili kwa kila kitu. Hatimaye ni majaji, lakini timu tulionayo chini ya usimamizi wa Mwabukusi kama ulivyomwona juzi, nadhani hawahitaji kutiwa mashaka hata kidogo. Na tuwe na amani, tuwe na imani. Na mimi nimepitia nadhani pia summary mahali fulani niliona, sijui ni Jamii Forum au kama kuna mtandao umetoa summary. Kwa wale wenye access ya Jamii Forum au waende kwenye Google, ukigoogle tu kesi ya katiba Mbeya, nadhani utaipata. Unaweza kusoma jinsi proceedings yote ilivyoishia kwa siku nzima ya leo.